Zungumza na mimi naibu meya mheshimiwa hapa alikuja akazungumza nasi akatuambia kwamba watu wangu wa Chanika wameniomba, tafadhalini sana watu wa Taifa Gesi, tunawezaje kufanya mpango tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya kuendeleza kuwasaidia watu wetu wa kule, ili matumizi ya mkaa, matumizi ya kuni, afya zao zinaharibika, tuweze kuangalia jinsi ya kuwasaidia akina mama wetu, akina baba wetu kule Chanika. Tukasema kwa sababu lazima tuzingatie matamshi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu aliposema kwamba jamani, umefika muda wa watu sasa kuanza kuzingatia usalama wa watu wetu. Umefika muda wa watu kuanza kuzingatia mazingira yetu pia. Kwa hivyo kama mkurugenzi wetu wa Taifa Gesi alisema, bwana, hebu tuwapokeze hawa watu mitungi 100 kwa ajili ya kuwasaidia akina mama wetu.
Umeongea vizuri sana. Yaani unaona ulichokiongea ndio risala yangu yote hapa. Okay. Mimi najua jiko langu nitapata.
Akina mama oye! Mama Samia oye! Kwa hivyo jamani, hapa sisi Taifa Gesi ni kampuni kubwa sana hapa nchini. Ni kampuni yetu ya Kitanzania. Ni kampuni ambayo inasambaza gesi na kuuza gesi kote nchini. Tuna depot kubwa hapa Kigamboni ambayo ndiyo kubwa zaidi hapa nchini, ambayo inasambaza gesi katika depot zingine zote ambazo ni zaidi ya 30 hapa nchini. Kwa hivyo tuna uhakika kwamba tuna gesi ya kutosha hapa nchini. Kwa hivyo tunapowaambia kwamba jameni, acheni kutumia mkaa, unaharibu afya zetu, tunajua ni kwa nini tunawaambia mwache kutumia mkaa, tunajua ni kwa nini tunawaambia mwache kutumia kuni, kwa sababu tunajua athari zake kwenye mazingira, tunajua athari zake kwenye afya zetu.
Nimefurahi sana sisi kama kampuni kuweza kupata fursa ya kushirikiana na viongozi wa Chanika ikiwemo naibu meya, katibu CCM, mwenyekiti, wajumbe na nyinyi wananchi ili kuwaletea nishati safi ya kupikia hususan gesi ya Taifa Gas na Mihan Gas.
Hauwezi, haiwezekani. Haiwezekani. Siku mbili. Eti mtungi unavyoona wewe kwa kima cha chini kabisa matumizi yako malisha zako kutoka kwa muda gani?
Kwanza kabisa sisi tunapenda kuwakumbusha kwamba sisi tunaunga mkono azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba nishati safi ya kuwapikia inawafikia wananchi.
Mwezi unafika. Unazidi bwana mwezi.
Tumeambiwa jinsi ambavyo matumizi ya mkaa pamoja na matumizi ya kuni ni haribifu kwa mazingira. Tumeona jinsi ambavyo tumechelewa mwaka jana kupata mvua, imeathiri sehemu mbalimbali. Kweli si kweli?
Anasema unaenda mwezi mpaka mwezi na nusu kwenye matumizi ya nyumbani.
Watu wengi ambao wanatumia mkaa na kuni kwa muda mrefu wanapata madhara ya mfumo wa upumuaji.
Sasa maana kama ni mwezi na nusu, maana yake ni matumizi kama kama umeenda kidogo na siku 21.
Nadhani madaktari wanaweza wakaelezea zaidi hilo swala, si ndio?
Hauwezi saa 3 ukaumia.
Kwa hiyo sisi tumekuja na suluhu, na suluhu yetu ni mitungi ya gesi aina ya Taifa Gesi pamoja na Mihan. Leo hii tuko hapa kwa niaba ya kampuni ya Taifa Gesi ili kuwapatia wananchi wa kata ya Chanika mitungi hii, idadi ni 100 bure kabisa. Chanika oye!
Sasa mbona unasema mpigania rais
Chanika mpo? Asanteni sana. Kwanza, kitu cha kwanza mnatakiwa kujua kwamba bidhaa yetu ni nzuri kwa ubora.
kwa gharama?
Ni nzuri kwa ubora kwa sababu gesi yetu ina mchanganyiko ambayo inafanya kwamba ukitumia mtungi wako wote unatumika, yani gesi yote inatoka. Ina mchanganyiko wa kifizikia wanasema butane na pamoja na propane, ambayo ina maana ukiwasha gesi nyepesi inaisukuma gesi nzito, kwa hiyo inafanya mtungi wako wote unaisha katika matumizi yako ya nyumbani.
Ile mitungi mingine shilingi ngapi? Mitungi kama hii, kama huu shilingi ngapi? Peke yake kuinunua 47,
Unahakikisha kwamba umetumia kile ulicholipia.
48.
Sawa. Pia bei ya kujaza huu mtungi ni shilingi 23,000 tu.
Kwa hiyo tutakupa nafasi za kushukrani, sawa?
Kwa hiyo leo hii tunapowapatia mitungi, mwanze kujiandaa kwenda kujaza, ni shilingi 23,000 tu.
Kwa hiyo nakushukuru Rais kwa kuendelea kuwapigania wajasiriamali au wapigania rais, kuendelea kumshukuru diwani wenu kwa kuongea na wakazi na wakaleta hii mitungi, na tunashukuru serikali ya mitaa kwa kuendelea kufanya kazi.
Yaani gharama yake ni chini kuliko matumizi ya hizo nishati mbadala mnazotumia za kuni na mkaa. Mko tayari kujaza gesi?
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwani tumekuwa tukiisubiri kwa muda mrefu siku ya leo ambayo kimsingi nalenga kumkomboa na kumuondosha kwenye athari na majanga ya afya Mtanzania ambaye ni mama lishe ambaye ameamua kujifungulia kiwanda chake cha kulisha pamoja na babalishe, lakini kimsingi vikundi vya wajasiriamali, lakini kubwa zaidi tunaojitafutia riziki kwa njia za halali. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zangu wa Taifa Gesi, na kuwashukuru huko kunaenda sambamba na kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye miezi michache alitunukiwa na kuwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anayoifanya ya kuwatumikia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwake. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, sisi sote tumekuwa mashahidi tangu imeingia serikali ya awamu ya sita, amekuwa akifanya kazi kubwa ya kulikomboa taifa letu. Lakini kazi kubwa ambayo mama amekuwa akiifanya, na juzi nilimuona katika baadhi ya nukuu ambazo zimekuwa zikitembea, ni kwamba mama ameendelea kusisitiza ya kwamba serikali yake inaendelea kuweka miundombinu bora ya kumfanya mwananchi aweze kujiajiri na kujiinua kiuchumi. Maana ziko tafsiri mbalimbali za watu wasioelewa nini kazi ya serikali kwa mwananchi wake, ambao yeye ametufafanulia vizuri kabisa, pamoja na kwamba tumeendelea kutengeneza ajira nyingi nchini na zimeendelea kutangazwa, lakini kwa sababu ya uchache na ufinyu wa nafasi zenyewe ameamua kuweka mazingira wezeshi kwa wananchi wake ili waweze kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Sasa pale kila mmoja ameamua kuchagua kiwanda chake, na sisi Mheshimiwa Rais ameendelea kutupa maelekezo, mimi kama naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, ya kwamba tuhakikishe katika vyanzo vyetu vya mapato ya ndani tunatenga 10% kwa maana 442 kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Na sisi tumeendelea kufanya hivyo. Katika vikundi si chini ya 100 vilivyoomba kwenye kata ya Chanika, ni vikundi zaidi ya 75 zimepata mikopo. Lakini ndugu zangu, halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam tunatenga bilioni 8.5 kila mwaka, kwa sababu 10% ya mapato yetu ambayo ni bilioni 85, 10% yake ni bilioni 8.5. Bilioni 8.5 tumeelekezwa tuwapatie nyinyi wananchi, na sisi tumekuwa tukifanya hivyo. Tushatoa mkopo zaidi ya bilioni 16 katika mwaka wa fedha uliopita ambazo zimeendelea kuwafikia wananchi. Lakini pia nichukue fursa hii vile vile kuendelea kuwakumbusha wananchi ambao wameendelea kupata mikopo ile, pia tumeendelea kuwadai kwa maana haina riba hata 1%. Unakopa milioni 100 unarudisha milioni 100. Na sisi kwenye kata ya Chanika tumepata fedha hizo za Mama Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi kwa Mama Samia. Lakini sasa tunapopata fedha zile, kwa sababu ya kujikwamua kiuchumi, wako wengine sasa walioamua kwenda kujiwekeza kwenye viwanda vidogo vidogo, lakini wako mamalishe na babalishe ambao wenyewe wakipata mtaji wao wa shilingi 100,000, 150,000. Nilikuwa naongea na mama yangu pale, naye ameamua kujiwekeza kwenye kiwanda cha mamalishe na babalishe. Lakini sisi kama serikali sasa tumeendelea kuweka mazingira wezeshi kupitia wadau wetu mbalimbali. Na hapa sasa niwapongeze ndugu zangu wa Taifa Gesi kwa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu pale mama anapowezesha 10% za fedha za halmashauri, wao wanakusogezea miundombinu bora zaidi. Leo unapata jiko lenye thamani ya zaidi ya shilingi 47,000 ambalo wewe unakwenda kulipata leo pasipo kulipa gharama yoyote. Na yote haya ni kwa sababu ya mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais, lakini na taasisi na sekta mbalimbali za binafsi, na ndio maana wamekuwa wakiendelea kumuunga mkono katika jitihada zake za kulijenga taifa letu. Lakini ndugu zangu, ninyi mtakumbuka tunapozungumza kuwatengenezea mazingira wezeshi, Mama Samia ameendelea kupita maeneo mbalimbali katika sekta mbalimbali kuhakikisha ya kwamba kila eneo linatimiza Wajibu ambao unatakiwa kutimizwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini nyinyi mtakumbuka katika miezi miwili mitatu nyuma iliyopita, mkoa wa Dar es Salaam umepata janga la maji. Lakini mkoa wa Dar es Salaam ukiangalia maeneo ya mjini, maji yalikatika zaidi ya wiki mbili, wiki tatu kabla Mheshimiwa Rais hajaamua kwenda kuzindua lile bwawa la Kidunda, na tukahudhuria kwa wingi pale Kigamboni na tukahakikisha ya kwamba maji yanatoka Kigamboni yanaingia katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana maeneo yetu ya mjini Kinondoni na wilaya zingine nne zilizobakia, maji yale yameendelea kuwanufaisha wananchi. Lakini moja ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliyasisitiza ni kuhakikisha tunalinda vyanzo vya maji. Unapozungumza vyanzo vya maji ni pamoja na miti yetu, ni pamoja na mazingira mazuri ya kupanda mti na kuulinda mti. Lakini sasa imeonekana wako wasio waaminifu wameendelea kupunguza vyanzo vya maji, na unapopunguza chanzo cha maji unasababisha ukame, ukisababisha ukame unasababisha umeme usipatikane wa uhakika. Lakini Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa mstari wa mbele. Hata ukiangalia nguzo zetu hizi leo ametugaia ofisi yetu ya TANESCO ya kata ya Chanika ambayo inahudumia Chanika na jimbo la Ukonga kwa ujumla wake. Lakini katika nafasi yake ya awamu ya sita alitoa maelekezo ya kuhakikisha nguzo zote ambazo zilikuwa zinatumia miti ambazo zinatoka maeneo ya Iringa na maeneo ya Mufindi na Njombe na kadhalika zinabadilika, tunakwenda kwenye utaratibu wa nguzo za zege. Mama Samia oye! Leo hii nyinyi mashahidi, ukipita kwenye barabara yetu ya Chanika mpaka Gongo la Mboto kuelekea mjini, mtaona nguzo zote ambazo zimepita kwenye umeme mkubwa ni nguzo za nini? Za zege. Hivyo ni kuhakikisha ya kwamba hatuendelei kukata miti ovyo na hatuzalishi nguzo zetu za mstimu kupitia miti, lakini lengo kubwa zaidi ni kuendelea kutunza miti, kwa sababu miti ina faida kubwa mbili ama tatu. Kwanza tunasema miti yenyewe peke yake kuwa nayo ni mazingira, kwa maana ni utunzaji wa mazingira. Leo mmeona mkutano wetu tumefanya kwenye serikali ya mtaa hapa wa ndugu yetu Mzee Mwera, na maturubai mkiona amekuja mawili. Nimegombana sana na mtendaji, lakini mtendaji aliniambia kwa kuwa tunatunza miti vizuri tutapata kivuli cha mwembe, na mmeona wenyewe mmekaa raha mustarehe. Kwa hiyo kwanza kutunza miti tunatunza mazingira, lakini pili kutunza miti tunasaidia kutunza vyanzo vya maji. Lakini si tu kutunza vyanzo vya maji, tunasisitiza kutunza miti kwa sababu pia tuepukane na matumizi ya kuni na mkaa, kwa sababu pia ni hatari na athari kubwa kwenye afya zetu. Tunasema miti ina hewa ambayo inaitwa carbon monoxide, ni gesi isiyokuwa na harufu, isiyokuwa na rangi, lakini yenye athari kubwa kwenye afya ya binadamu. Lakini si tu afya kwa maana ya mfumo wako wa hewa, lakini pia hata macho yenyewe. Huko ugonjwa mpya umekuja unaitwa presha ya macho na mambo mengine mengi sana, na dunia yenyewe imeharibika. Lakini yote ni kwa sababu ya matumizi ya miti, matumizi ya mkaa yanayotokana na watu kukata kuni kule maeneo ya kwenye mapori yetu. Lakini pia kwa kutunza miti inaweza kusaidia kuondosha joto. Na nyinyi mnaona hali yetu na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Rais amekuwa akisafiri maeneo mengi ya dunia na dunia nzima imekuwa ikihubiri tabia nchi kwa maana ya kutunza mazingira. Kwa ndugu zangu, mimi nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana, kuendelea kuwapongeza sana ndugu zetu wa Taifa Gesi, lakini na mimi pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana wenye viti wa serikali za mitaa. Wenye viti wa serikali za mitaa wanafanya kazi kubwa sana. Ndugu zangu, pamoja na kwamba haya majiko yamewafikieni nyinyi, na kwa sababu mimi nilifanya mazungumzo na ndugu zangu wa Taifa Gesi, lakini mimi nilipata msukumo mkubwa kutoka kwenye kamati ya maendeleo ya kata, kwa maana wananchi wenye viti wenu wamelalamika sana, wamekuwa wakisema kwamba tunasisitiza wananchi waondokane na matumizi mabovu ya kuni, lakini nini mazingira mazuri wezeshi. Sasa sisi serikali tumesema tutangulie, lakini na nyinyi ndugu zetu mtufuate. Leo hii majiko haya mnaona hapa yamegharimu sio chini ya milioni 5, ambayo mimi ningeweza kwa mtu asiyekuwa mwadilifu kutaka fedha zile aziweke mifukoni mwake, lakini mimi kwa sababu ya mapenzi mema na watu wangu wa Chanika, kwa kushirikiana na wenyeviti wangu wa serikali ya mitaa, lakini kwa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametutaka tuendelee kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ametutaka tuendelee kuwatumikia wananchi wake, na sisi tumeendelea kuwa mfano mzuri kwa sababu rais wetu amekuwa akituonesha njia bora ya kuongoza wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana wenye viti wangu wa mitaa, lakini nawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi taifa, lakini mpaka chini kukata Chanika. Ndugu yangu Matumbo, umeongea speech nzuri sana, na mimi nikuombee jiko moja kwa ndugu yangu Dada Boke, ili ndugu yangu na wewe unapokwenda kuyagawa majiko haya, basi angalau ukirudi nyumbani na suti yako hii, shemeji yangu nyumbani akapate kufurahia matunda ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi kubwa usiku na mchana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kimeendelea kushika dola. Lakini ndugu zangu, nawapongezeni sana mamalishe na babalishe, lakini hii haiondoi lile zuio letu la kukaa kwenye maeneo ambayo si maeneo salama ya kufanya biashara zenu, kwa maana mmeendelea kujitunza kwenye mazingira mazuri. Lakini na nyinyi wenye viti wa mitaa pia nichukue fursa hii mbele ya waandishi wa habari kuwaomba sana wenye viti wa mitaa wa serikali za mitaa, hasa wanaotokana na jiji la Dar es Salaam, wao kuwa mstari wa mbele kuendelea kuwalinda mamalishe na babalishe, kwa sababu tunasema tunazuia yale maeneo hatarishi kwa maana road reserve, lakini lazima kuwe na njia nzuri na madhubuti za kuweza kuwapanga kwenye maeneo yao. Isifike mahala mamalishe anapigwa, babalishe ananyang'anywa vyakula vyao, wale wagambo wasiokuwa waaminifu wanavila vyakula vile, wengine wananyang'anywa mitaji yao. Tunaomba nichukue fursa hii mimi kama kiongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kwa sababu baraza lile linaongozwa na madiwani si chini ya 50, kauli yetu mbiu ni moja, chini ya meya wetu ndugu Kumbilamoto, kwamba mamalishe na babalishe wasikae wakaonewa. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari bingwa, ameendelea kuupiga mwingi ndani na nje ya nchi. Amesisitiza mamalishe na babalishe wakae kwa amani, tuwatengee mazingira yao mazuri, wafanye kazi nzuri, na mimi naamini watu wao ni waungwana. Tumetaka watu 100, hapa wamefika 100, lakini yako maeneo mengine ambayo kidogo wameonekana wamezidi. Dada Boki amesema analichukua, atakwenda kulifanyia kazi. Wako watu wamekuja kwa kuhamasika sana. Kwa mfano mtaa wa Nguvu Mpya, ndugu zetu tuliomba waje 10, wamekuja zaidi ya 15. Lakini yako maeneo mengine vile vile halikadhalika. Ndugu zangu, niwaombe sana, kwa kuwa sisi tumeendelea kuwapigania usiku na mchana, na kazi yetu sisi kubwa ni moja, ni kazi ya Mwenyezi Mungu, ni kuhakikisha tunatafuta njia madhubuti za kuwakomboeni kiuchumi, na njia zenyewe ndio hizi za kwenda kuwaomba ndugu zetu, kwa sababu mifukoni kwetu hatuwezi kuzitengeneza, lakini tuna watu mahiri, ndugu zangu wa Taifa Gesi, tena wajanja sana, wameipa rangi ya kijani na rangi ya njano, maana yake kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu
Idi Rajabu ni mkazi wa Chanika, mtaa wa Kidugalo. Tunamshukuru kwanza Mama Samia Suluhu kwa kutufanyia leo, kutuwezesha kutuletea majiko ya gesi. Kweli napika chakula kila kitu, lakini itanitoka adhabu ya kuni, itanitoka adhabu ya mkaa. Leo nitaishi vizuri hata kama mvua ikinyesha, mimi nitaendelea na biashara zangu.
Amina Omari Mneka, namshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutufanyia msaada wa gesi. Kwa kweli tulikuwa tunapata tabu sana, tunapikia kuni, tunahangaika, mkaa hamna basi. Kwa hiyo nashukuru sana Mama Samia Suluhu na viongozi wote. Asante.